Yo, e bwana, wana Pulundu TV, leo tumekuleteni mgeni kwenye studio zetu za Pulundu TV na si mwingine kwa wakazi wa Rufiji pamoja na viunga vyake. Nadhani mlivyomuona tu kwenye kamera mmemuelewa huyu ni nani. Sina mengi ya kuongea, labda kujitambulisha yeye ni nani, kumtambulisha sijui nani anafanya kazi gani, na imani yeye mwenyewe kila kitu ana uwezo wa kukitaja na kukielezea. Bwana, mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh unyama mzuka, au sio?
Kama kawa. Kama kawaida.
Bwana, cha kwanza tunaomba ujitambulishe, we ni nani, unafanya kazi gani na umekuja hapa kwenye studio za Pulundu TV kwa sababu gani?
Sawa sawa. Kwa jina naitwa Kasimu Ali Mpili, alimaarufu K Samaki, ni bondia mcheza ngumi wa mchezo wa boksa, mkazi wa Rufiji.
Yes, na leo umekuja kwenye ofisi za Pulundu TV ukiwa na lengo gani, au umekuja kuwaletea nini mashabiki zako, au umekuja kuongea na mashabiki zako kitu gani?
Sawa, nashukuru sana Pulundu TV kwa kunipa promotion hii tarehe 21 ya mwezi wa 9 Igo mjini, itakuwa na show kabambe na Omari Omari, zitapigwa ngumi pale raundi 6 mwanzo mwisho.
Una pambano tarehe 21 mwezi huu wa 9, si ndio?
Mwezi wa 9.
Kwa hiyo pambano litakuwa ya maeneo ya Igo mjini.
Igo mjini.
Igo mjini, muda time muda gani?
Muda ni itaanza saa 1 mpaka na kuendelea.
Yes. Kwa hiyo watazamaji na mashabiki wa Pulundu TV wanataka kujua, je, pambano lako lipo lipi, la main card au la utangulizi tu?
Main card, main card, main card.
I say ni la main card.
Main card.
Sasa huyo jamaa anaitwa Omari Omari, nishafuatilia sana mapambano yake pale, inaonekana ni mtu mmoja hatari sana. Kwa hiyo tunataka utuhakikishie au uhakikishie watazamaji wa Pulundu TV hiyo tarehe 21 kitu gani ambacho utakachowaahidi mashabiki zako K kama K, hususani kwa Rufiji na pwani mzima. Unawaahidi nini mashabiki zako?
Omari Omari ni bondia sio kumbezea. Omari Omari ni ana sifa ya kuweka watu chini huko kwao, lakini hapa akakutana na K Samaki, nimejiandaa vizuri. Zitapigwa ngumi, ataki atakaa, ataki atakaa, ataki atakaa. Maana nimejiandaa vizuri na mazoezi ya kutosha. Nimejiandaa vizuri kwa mwalimu wangu Ofisa Kizali, kanisimamia matizi ya kutosha mpaka sasa hivi najiona niko fiti. Kwa hiyo atavyokuja nitajua nimalizane naye vipi. Sema promoter nishaongea naye kuhusu akaongea na bodi ya afya ili nje atuwekee ambulance. Maana kama atakuwa mbishi kwenda chini yeye au kwenda chini mimi, maana nimejiandaa vizuri kabisa.
Kwa hiyo unasema I say hatari sana. Bwana, mwana Rufiji, mwana Ikwiriri, kama ulipanga kukosa hii tarehe 21 hautakiwi kukosa, kwa sababu ukikosa utakuwa umepungukiwa na siku za kuishi takriban siku 80. Bwana, hii ni ngoma, ni hatari, ni hatari kama nilivyokuambia. Promoter ameambiwa, amepewa salamu kabisa na K Samaki kwamba amejiandaa vya kutosha, na pia anahitajika aongee na bodi ya afya, yani kituo cha afya, na sio Ikwiriri, atoe kituo cha afya kutoka Muhimbili waje na ambulance zaidi ya mbili zikae pale nje, kwa sababu wanasema aende kupiga tu, anakwenda kuua moja kwa moja. Kwa hiyo bwana, Omari Omari anatakiwa ajiandae sana. Kwa nini unajiandaa sana, unajiamini sana ndugu yangu namna hii?
Nimefanya mazoezi ya kutosha mpaka najiogopa. Sema vile vile ninachoweza kuambia mashabiki zangu, promoter kafuata sheria na taratibu.
Ndio.
Kama Omari Omari atabahatika kumaliza raundi na K Samaki, nikashtakiwa kituo cha polisi, maana nitakuwa nimevunja sheria na taratibu.
Yes.
Mimi mapambano yangu wote watu wamalizaji.
Bwana, shabiki wa Pulundu TV, bwana, nadhani unamsikia hapo K Samaki amesema kabisa kwamba amejiandaa vya kutosha, amejipanga vya kutosha. Kwa hiyo Omari Omari, bwana, huku ugenini unavyokuja, unatakiwa uwe na stamina na stamina ya kutosha, unatakiwa ujipange, ujiandae kama bunduki, mikuki, mishale, uwe nayo begani, utoke nayo unapotoka, uje nayo huku. Kwa hiyo anatakiwa asiochukulie barida barida, kwa sababu Rufiji akachukulia poa, au sio?
Hivyo hivyo.
Bwana, kama tulivyomsikia K Samaki, pambano lake liko tarehe 21 mwezi huu wa 9 kwenye ukumbi wa Igo mjini ulioko pale maeneo ya Kaunda. Bwana, ukifika Kaunda tukiulizia Igo mjini unakwenda kuoneshwa. Hivi kwa kiingilio cha shilingi ngapi ili mradi mashabiki zako waweze kujiandaa vya kutosha?
Kiingilio VIP ni shilingi 5,000, mzunguko ni shilingi 4,000.
VIP ni shilingi 5,000, mzunguko ni shilingi 4,000. Kama kweli unampenda K Samaki, kama kweli unamkubali K Samaki, mimi kama mimi, kwa sababu K Samaki sio kupigana tu, Leo hii ina maana naenda kuiwakilisha Rufiji kwa sababu Omari Omari atokee Rufiji, anatokea maeneo ya Temeke. Kwa hiyo K Samaki anatokea maeneo ya Rufiji. Kwa hiyo Warufiji wote natakiwa tuwe wazalendo. Mimi kama mimi nasema kabisa ndugu yangu nitachukua siti 10 za VIP kwa sababu nitakuja pale na crew yangu na ndugu zangu, tutakaa pale kwa sababu ya kwako wewe. Kwa hiyo hutakiwi kujisikia kinyonge kabisa. Pulundu TV pia itakuwa live, pambano lako litachukuliwa pale live, pia litakuwepo kwenye media au kwenye YouTube channel ya Pulundu TV. Kwa hiyo muda wote baada ya kumalizika pambano, we mwenyewe pia una uwezo wa kujiangalia na kujiona makosa yako au kuona nini ulichokifanya. Bwana, si tumechukua time hii ya dakika kama 15 dakika 20 na ndugu yetu K Samaki. K Samaki, una nini cha kuongea cha mwisho ili tumalizane na tusiwachoshe sana mashabiki zetu au mashabiki zako? Wape kidogo maneno mawili matatu ili mradi na wao wawe na imani kubwa sana, kwa sababu wanakuamini na tunakuamini, lakini natakiwa utupe maneno mengine ambayo tuendelee kuzidi kukuamini, kwamba kwa sababu si wengine tunamizuka tunawekaga hadi hela hadi nyumba. Kwa hiyo tupe maneno ndugu yangu ya mwisho ili mradi tuendelee kuwa na imani na kuburudika zaidi.
Kwa ninachoweza kuambia wale ndugu zangu wazee wa kudabo, kwa yoyote mwenye chochote akutane na TXC manager, atamalizana naye kwa lolote, wale wazee wa kudabo kwa lolote, maana nimejiandaa vizuri na paka mazoezini anakuja ananiona jinsi ninavyojiandaa.
Yes. Yes. Yes, yes, yes.
Kwa hiyo kwa yoyote mwenye lolote, wazee wa kudabo akutane na TXC manager, mambo yataenda kama yalivyopangwa.
Sawa bwana, nadhani mmesikia wazee wa kudabo, wazee wa kubeti, wazee wa kubeti, au sio? Oya, mzigo upo wa kutosha, mzigo upo wa kutosha. Na tunatoa mizigo. Yeyote ambaye anasema K anaenda kudondoka apite mbele. Na mimi hizi hela tunaweka kwamba tunasema kabisa haufiki mtu afiki Omari Omari afiki raundi ya pili. Na hela hata tunavyoweka tunaweka hiyo raundi ya pili mtu achukui anadondoka chini. Kwa hiyo yote mwenye hela aonane na sisi, akimuona K mwenyewe fresh, akituona akiniona mimi fresh, kwa unyama ni mwingi. Bwana K, sisi tunakutakia jioni njema. Pia tutakukaribisha tena kwenye ofisi za Pulundu TV ili uje kutujuza zaidi. Tunakutakia pambano jema na lenye amani na lenye afya njema na lenye furaha, na pia likuzidishie, kwa sababu sisi leo hii hatutamani K tukuone hapa hapa Rufiji, kwa sababu mabondia wengi walishapita, wamekuja vizazi kibao, lakini wameishia hapa hapa Rufiji. Lakini sisi tutahakikisha ndugu yetu tunakupambania mpaka unaenda worldwide. Kwa hiyo hilo swala usiogope wala usihofie, sisi tunaomba tu afya yako iendelee kuimarika, iendelee kuwa njema, ili mradi majambo mengine yaweza kwenda. Tunashukuru sana kwa ujio wako ndugu yetu.
Nashukuru sana Pulundu TV kwa kunikaribisha katika interview hii. Sema vile vile naweza kuwakaribisha mashabiki zangu wakaribie kwa wingi pale Igo mjini tarehe 21 mwezi wa 9. Ndugu zangu akina Beka Stika, Dansa Vinanda, wakina Kizali, ndugu zangu akina Ofisa Matunda, karibuni sana muje kunisapoti. Nimejiandaa vizuri na mimi sitoangusha ndani ya tarehe 21. Mambo yataenda kama ilivyopangwa.